Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa uweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna karoti ambazo zimeharibika ama tunasema zimeoza. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya maisha yako ya kawaida, lakini pia na mazingira yale ya kiroho, kutakuwa kuna ujumbe gani ambao upo hapo? Hii ni ishara kubwa ya kwamba huu ni mwanzo wa kuweza kujitokeza kwa mfululizo wa migogoro. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini zaidi katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi kwa kuweza kujiepusha na kutokubali kuingia ama kujihusisha na ugomvi wa aina yoyote ile. Kama kuna jambo ambalo linaweza likawa limetokea ama kuna kitu ambacho kinaweza likawa kimetokea, hakikisha unatengeneza mazingira ya kutojihusisha kwenye hicho kitu ili kuto kutengeneza nafasi ya migogoro ama kitu ambacho kimeweza kujitokeza basi kikaweza kuendelea katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hapa unaweza ukapata nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo mazuri pia, ama kuweza kupata mazuri ambayo pia yanaweza kukuepusha na migogoro hiyo ambayo ipo katika mfumo wa maisha ya watu wengine ama ambayo inahitaji kuweza kujitokeza. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini kama unajua ama kama unaona ya kwamba kuna kitu ambacho kimekwenda kuanza kinachoashiria kwamba pengine kinataka kuleta mfarakano ama mgombane ama msipatane, inaweza ikawa ni kwenye familia ama ndugu ama marafiki, basi hakikisha unaepuka mapema. Usisubiri hadi mambo yaweze kuleta matokeo ndipo uanze basi kujutia ama muanze sasa kuingia kwenye vita ambayo mwisho wa siku ikaweza kuwaingiza nyie kwenye matatizo zaidi. Kisha anza kuona kuna mzizi wa fitina umeanza, basi epuka mapema. Tengeneza mazingira ya kukwepa matatizo. Lakini pia hebu jaribu kuweza kuwa ni mtu ambaye utakuwa na misimamo yako kwenye maisha yako, lakini pia utakuwa na baadhi ya vitu ambavyo wewe kama wewe unafahamu hivi ni vya muhimu, hivi ni vya muhimu zaidi kwa upande wangu na hivi si vya muhimu zaidi. Ukiweza kubaini ya kwamba haya ni ya muhimu zaidi kwenye mfumo wa maisha yangu, ndipo hapo hapo utatengeneza mazingira ya kuweza kuepuka mengine ambayo yanakuwa sio nafasi kwa upande wako, ambayo yanaweza yakakutengenezea sasa migogoro. Kwa hiyo hapa ndipo unapoweza kuweza kuanzia kuepukana na matatizo ama migogoro ambayo pengine inaweza ikawa inahusiana na watu wengine, lakini kwa sababu na wewe ukahusika kwa namna moja ama nyingine, basi ukaweza kutengeneza mazingira ya zali hili likakuhamia na wewe ukaweza kuendelea. Kubwa zaidi pia inatakiwa kuweza kumwomba Mungu ili aweze kuepusha yote, lakini pia inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajiepusha na hali ya kukusanya ama tunasema kuzidisha matatizo, kwa sababu kuna wengine huwa wanakubali ama wanashawishika kuingia kwenye baadhi ya matatizo ama adha nyingine ambazo wengine wanapitia, na mwisho wa siku adha hizo ama hayo matatizo yanawaingilia na wao pia kwenye mfumo wa maisha yao. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu makini ambaye unaweza ukaepuka hili mapema, kwa sababu asilimia kubwa kama jinsi ambavyo utaendelea kukusanya matatizo ama kama utakuwa ni mtu ambaye kila siku unashirikishwa kwenye hili baya unaingia, unashirikishwa kwenye hili baya unaingia, basi itafikia wakati utapata wakati mgumu zaidi kuweza kuondokana na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwenye hayo mabaya yote ambayo pengine yapo ama umehusishwa. Kwa hiyo jitahidi kuepuka kadri jinsi uwezavyo, ili uwe na maisha ambayo yatakuwa na amani, ambayo utakuwa huru zaidi kwenye kufanya mambo yako, lakini pia kuendeleza mambo ambayo ni ya muhimu zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uhakikishe haukati tamaa. Asilimia kubwa wengi huwa tunafeli, wengi huwa tunaanguka, wengi huwa tunaishia njiani, na hii ni kwa sababu ya kukata tamaa. Kukata tamaa ni kubaya kwa sababu hakukutengenezei nafasi ya wewe kuweza kupata matokeo. Asilimia kubwa ukishakata tu tamaa njiani, basi moja kwa moja ni kwamba hilo jambo umeruhusu kuweza kufeli, bali inatakiwa uendelee kufanya zaidi na zaidi, ili pale ambapo basi utafikia, basi ndipo hapo utasema asante Mungu kwa kuwa umeweza kunifikisha hapa. Kwa hiyo mara nyingi wengi huwa tunafeli, na hii ni kwa sababu tunawahi kukata tamaa. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba haitakiwi uweze kuwa ni mtu ambaye utakosa uimara katika hali ya kupambana. Hakikisha kila siku unakuwa ni mtu mpya, jiboreshe kila siku, ongeza bidii, tengeneza nafasi ya kuweza kutengeneza mazingira ambayo yatazidi kuwa ni fursa kwako, Ili uendelee kuwa ni mtu ambaye unaweza ukafanikisha mengi, lakini pia ukazidi kuwa bora katika mfumo wa maisha yako. Usikubaliane na hali ya kuwa dhoofu ama kuwa dhaifu katika hali ya kutimiza malengo ama ndoto ambazo zipo kwenye mfumo wa maisha yako, bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utaweka uimara na msimamo mmoja ya kwamba hichi kitu ambacho ninakifanya basi kitakuwa kweli ama kinaweza kikaniletea matokeo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiandaa, lakini pia pambania hilo. Ni kitu ambacho kinaweza kukutengenezea nafasi ya wewe kuweza kufanikiwa kwenye mengi ama kuvuka kwenye mengi ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ukiona kwamba kuna njozi ambayo kuna karoti ambazo zimeoza ama zimeharibika, hii pia inaweza ikaambatana na ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umepoteza imani ama haujiamini, ama tunasema umekosa ile nguvu ya kujipa hamasa we mwenyewe katika hali ya kuendeleza jambo, ama hauna imani na kitu fulani. Sasa hichi ni kitu ambacho ni kibaya. Siku zote ukihitaji kufanikiwa katika jambo, kwanza weka imani, lakini pia unaanza kujiamini. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia ukafanikiwa. Lakini ukiisha anza kuipoteza imani mapema, ni hakika hicho kitu hakiwezi kuleta matokeo ambayo ni mazuri. Na siku zote unaweza ukafeli ama ukaishia njiani, na ni kwa sababu tu tayari umepoteza ile imani ambayo inatakiwa iweze kuwepo kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo jaribu kuepukana na hili, kuwa ni mtu wa kuamini katika kile kitu ambacho unakifanya, lakini pia mtangulize Mungu. Hakika unaweza ukapata matokeo ambayo ni mazuri zaidi, ambayo mwisho wa siku yakakufanya uzidi kufanikiwa zaidi ama kufika kule ambako unapahitaji. Lakini pia huambatana na ishara mbaya hasa zaidi kwenye mazingira yale ya kiuchumi, na hii inategemea sasa na wewe umejipanga vipi ama una matumizi gani katika uchumi ulionao. Kama ni mtu ambaye unapata kidogo, hakikisha unatumia kulingana na kiwango cha uchumi wako. Usitumie ikapitiliza ama ikazidi kiwango kile cha uchumi wako, kwa sababu hii inaweza ikawa ni mbaya zaidi, ikakuhatarishia mazingira yako zaidi, na ukapata wakati mgumu zaidi kuweza kufanya mambo mengine ambayo ni ya muhimu, lakini pia kuweza kuendeleza uchumi wako uzidi kuwa imara ama uzidi kuwa ni mtu ambaye utafanikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi huwa wanafeli, na hii ni kwa sababu tayari uchumi wao wanauingizia mambo mengi kiasi cha kwamba uchumi wake ni wa kawaida ama ni mdogo, lakini anahitaji kuweza kulazimisha mambo makubwa yatokee. Hichi ni kitu ambacho mwisho wa siku unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo epuka hili mapema ili uweze kuwa ni mtu ambaye utapata fursa kubwa ya kiuchumi na kuweza kufika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ambayo ni njema zaidi hasa katika mambo mengine, lakini katika suala zima la uchumi basi kukawa na shida ama adha fulani kulingana na mazingira ya njozi hii ambayo karoti zinakuwa zimeharibika ama zimeoza.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.